Vipi Pheisal Media, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni rasmi sasa kwamba mwanzilishi wa tukio la mtoko wa Pasaka, mwimbaji wa Injili ambaye si mwingine dada Christina Shusho, alizindua rasmi tukio la mtoko wa Pasaka mwaka huu ambalo limeratibiwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa 4 uwanjani wa Uhuru. Katika uzinduzi huo ambao Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alihudhuria pamoja na jopo la waimbaji wa nyimbo za Injili akiwemo Jafet Zabron, Bella Kombo, Martha Mwaipaja na Paul Clement, pamoja naye John Kavishe aliweza kuhudhuria katika mkutano huo. Kikubwa ni kwamba usipange kukosa tamasha hilo, maana itakuwa la kukata na shoka tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Aliweza kuzungumzia tukio hilo, huyu hapa, hebu mpe sikio lako.
Wote Tanzania. Hivyo nimesimama hapa kutoa kabisa tangazo maalumu kwamba si Christina tena, lakini ni serikali yetu inasimamia tamasha hilo, na mwaka huu litakuwa uwanja wa Uhuru tarehe 20 mwezi wa 4. Tamasha la mtoko wa Pasaka litasimamiwa kwa ukubwa na waimbaji wetu wote wa Injili. Tupige makofi. Amen. Lakini niliomba mheshimiwa angalau usikie tu ngoma mbili za waimbaji wetu. Tunaye hapa Paul Clement. Ungependa kumsikia mheshimiwa naye amuone Paul Clement. Vile ila kazi tunafanya, hao wanasimamia kizazi kipya. Sisi tukianza kuchoka, Mungu ana tabia, wengine wakianza kuchoka anainua wengine. Kwa kizazi hiki tunao kina Paul Clement. Atatuongoza kwa wimbo, lakini mwingine tutachombeza, tutafanya collab hapa na kaka yangu Mheshimiwa Nape, na kisha burudani itaendelea. Alafu leo nataka kwa umaalumu sana tutakuwa na zawadi ya mtumishi mpya, na mheshimiwa alikuwa ananidokeza pale kwamba wewe si kiongozi wa dini Irene, leo tupige picha. Leo tutakuwa na zawadi ya kiongozi wa dini mchungaji Irene. Zawadi hiyo itakuwa inatoka kwa Mama Mkwe Collection, kwa pia tutaikabidhi. Amen. Karibu